Njia ambazo za kiungu, how we can restore relationships. And number one ambayo tunasema is examine yourself first. Examine, naomba tuwekewe Matthew 7 verse 3. Matthew 7 verse 3. Na tukiwekewa na Kiswahili na Kizungu pia tatusaidia. Tunaona hii picha hapa. Tunaona yenye nimeshika.
Yes.
What is this? What do you see? Jicho na kijiti. Aha, acha nione wa hii upande. Wanaweza kuwa wanaona different. Unajua roho wanatembea different. Tunaona nini? Eh? Kai. Na mimi venye nimeongoza maombi mpaka sauti imeisha na niko na sauti kubwa kuwaliko. And I and the log. Kuna jicho na kuna kijiti kubwa, si ndio? Ama log tunaita aje na Kiswahili?
Gogo.
Eh? Ati?
Gogo.
Gongo. Haya, kuna jicho na kuna gongo. So tukisoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 3 inasema hivi: mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huioni? Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema ya kwamba jambo ambalo ni la kwanza wakati tunatatua migogoro kati yetu, or when we come to conflict resolution, is examine yourself first. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe ukaweza kutoa, inaitwa boriti, eh? Boriti ambayo iko kwa jicho yako. Hapo unaona ni kadogo, lakini wewe unaona kwako watu wengine. Si hivyo ndivyo tunafanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Si kila wakati tunaona makosa ya wengine, lakini sisi hatufanyi nini? Hatuoni makosa yetu. Every time hata tukikuja kwa bishop tunakujanga tunasema Mama Ruth alifanya. Si ni ukweli? Lakini wewe ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So kama tunataka kutatua migogoro kati yetu, lazima kwanza sisi wenyewe tujitazame na tujiangalie ni wapi pia sisi tulikosea na tukasababisha hiyo migogoro. Bwana Yesu asifiwe. So you examine yourself first before confronting, kabla ya kuuliza huyo mwingine ama kwenda kwa huyo mwingine, wewe jiangalie, mimi ni wapi ambao nilikosea, ni wapi ambao nilicontribute katika hiyo migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajiuliza, have I prayed? Je, nimeomba? And most of the time wakati tuko na migogoro hatuombangi, si ndio kweli? Huu unaenda na hasira, unaenda kufanya nini? Kuconfront. Lakini leo tunajifunza ya kwamba it is always good to pray. Kwa sababu tumesema ya kwamba hii migogoro tunataka tusuluhishe na tukue na mahusiano. Si ni ukweli? Na tukue na mahusiano mazuri. So ni vizuri before you confront the other person, ni vizuri pia ukaweze kuomba. Alafu unajiuliza, how is my attitude? Attitude sijui ni nini na Kiswahili. Eh? Ni nia? Eh? Unajua kuna watu wanakuanga na attitude different, si ndio? Sasa wewe unajiuliza, wewe attitude yako Unaitazama hii kitu, unaitazama ukiwa uko na kinyonga, unaitazama kama umekasirika, unaitazama aje? How is your attitude wakati unaenda kutatua hiyo migogoro ambayo unataka kutatua? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunatatua migogoro, we must have a loving attitude. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutarudisha mahusiano, lazima tukuwe na attitude ambayo ni ya upendo na ambayo ni ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tatua migogoro kama sisi wote tutakuwa juu. Si lazima tushuke chini, na lazima tukubali pale ambapo hata sisi tumefanya nini? Tumekosea. Kuna watu wao wanaonanga tu wakikosewa, lakini hakuna wakati wao wanaona wanafanya nini? Wanakosea, and they will never admit that they are. Uliza jirani yako, wewe ukikosea wewe unakubali? Wewe muulize tu, maybe atakujibu. Muulize tu, wewe ukikosea wewe unakubali umekosea? Naona wazee wakicheka. Because tuliongea na mchungaji mwingine mzee akaniambia, "Pastor, si ati saa zingine hatujuangi. Yes, hata ukiniambia kitu najua nimekosea, but unaona hiyo ego. Yes, kwa roho yake anajua amekosea, lakini hataki kuambia amefanya nini? Amekosea, because he want to maintain his ego. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama, ukuwe tu encouraged. Hata ukiwakosoa na uone hawasemi sorry, wewe jua tu amesema kwa moyo. Amesema sorry kwa moyo, ni vile tu haitoki kwa mdomo. Si unaona hata Kireka anasema siwezi shuka hivyo chini nikuje nikwambie pole, lakini kwa moyo nimefanya nini? Nimesema pole. Bwana Yesu asifiwe. But it is very important tukubali ya kwamba hata sisi wenyewe tunakosea. And it is very important pia wewe unasema pole. And you remain to be a man. Si ndio? Si hata ukisema pole bado you are still the head of the family. Kire, hata ukisema pole bado wewe you are still the head. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tunakubali ya kwamba tumekosea, na hata wamama kuna wale hawezi kubali yeye amekosea. Afadhali mumalize hiyo story, lakini hakuna siku atakubali yeye alifanya nini? Alifanya makosa. Kwa hivyo Mungu akaweze kutusaidia ya kwamba kama tutaleta suluhisho na kama tutarudisha mahusiano, lazima tukubali ya kwamba tumekosea. So the first thing, examine yourself first. Then the second one, speak with the person. Ongea na ule mtu. Ni vizuri ukuwe na mazungumzo na ule mtu. And when we say that, tulikuwa shule on Friday na mwenye alikuwa anaongea akasema ya kwamba the generation that we have today, we don't talk to them, we talk with them. Ambia jirani yako, we talk with them. We don't talk to them. Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa kuja, enda, leta, fanya hivi, fanya hivi, usiende kwa fulani, usifanye, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si ilikuwa hivyo? Lakini saa hii ukimwambia usiende kwa Gadhaia, kwa nini? So we must talk with them. Lazima we talk with them. We don't talk to them. We don't command them. We talk with them. Ya kwamba tunakuwa na mazungumzo pamoja na wao. Si ile unawaambia usifanye, lazima umuelezee kwa nini asifanye nini? Asifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutasuluhisha migogoro kati yetu, we must talk with each other. Tuko pamoja? Sitaenda kwa Rose nimwambie ulifanya, ulifanya, ulifanya. I must also be ready nikaweza kufanya nini? Kumsikiza pia na yeye akaweza kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Na si hiyo inahitaji tukakuwe humble. Kama utasikiza mwingine, si lazima ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuhitaji pia sisi tukakue humble. Bwana Yesu asifiwe. Because most of the times what we do, we talk to people. We don't talk with people. Na Hapa si vile ambavyo itafika, si ni ukweli? Saa hii nikileta watu hapa niambie mtu mmoja kitu, ikifika mtu wa mwisho it will be a different version. Bwana Yesu asifiwe. So kama tutatatua migogoro kati yetu, tuokoke kutoka kwa gossip. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Mungu, Mungu tafadhali saidia ulimi wangu. Praise the name of the Lord. Unajua kuna vitu ambazo unaombea, unaambia Mungu, hii imenishinda endale. Mungu saidia ulimi wangu. Kuongea maneno ya watu wengine nifanye nini? Niache. Because we kill, we don't build. Wakati we gossip, tunafanya nini? Tunaua, hatujengi. Bwana Yesu asifiwe. So we avoid gossip. Alafu sasa kuna watu wengine, nikijua tumekosana na Mama Ruth, wacha nitumie Mama Ruth kwa sababu ni elder. Tukikosana na Mama Ruth, sitamwambia. Unaona social media, nitakuwa nikiandika tu kalaini ya kumkata kwa social media. Umeona hiyo kitu? So najua ni yeye nalenga, but sitaki kwenda direct kwake. Bwana Yesu asifiwe. So kwa status nitakuwa nikiweka tule tu maneno kwa kufanya nini? Kwa kumkata. Sema Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Na kama ufanyangi hivyo, si umeona hivyo? Si umeona? Hata kama ni uongozi una target, wewe utaleta uongozi direct. Wewe utaweka tu vitu twenye unajua Pastor Grace akiona atajua hii ni wao ninafanya nini? Ninalenga. Hiyo inaua, haitengenezi. Bwana Yesu asifiwe. Because we want to bring restoration and not embarrassment. Si ni ukweli? Tunataka turudishe mahusiano na si kuaibisha wengine. So number 3, listen with understanding. Ya kwamba fungua masikio yako usikize na ufanye nini? Na uelewe. Biblia katika kitabu cha James 1:19, Biblia inasema ya kwamba everyone should be quick to listen and slow to speak. Ya kwamba kila mmoja anafaa kuwa wa haraka kusikiza, lakini si kufanya nini? Kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaweze kutusaidia ya kwamba tutakuwa tukisikiza sana kuliko kufanya nini? Kuongea. Na hapo kwa listening with understanding, tunafaa kupractice kitu ambayo inaitwa active listening. Active listening. One, you don't interrupt. Ngojea mwingine amalize kuongea, tafadhali sikiza. Bwana Yesu asifiwe. You don't interrupt. Kwa sababu the moment mwingine anaongea na wewe umeanza kuongea, si utasikia maneno nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Utasikiza maneno nusu nusu. So do not interrupt. Na kama hujasikia, tunasema ya kwamba ask a question. Pale ambapo hujaelewa unauliza swali. And then you avoid making assumptions. We are very good in that. Tuna assume hata before amalize kuongea, awe ushajijazia ni nini alikuwa anataka kufanya nini kusema, na umeenda to the next person, umemuassume. So Mungu atusaidie ya kwamba we avoid making assumptions. And number 4 is forgive. Forgive. Ukienda nyumbani unaweza soma Colossians 3:13. Sitaisoma kwa sababu sina muda. So forgiveness is not a suggestion. Tunafaa to forgive. And we all pray the Lord's Prayer. Si ndio? Tunasema ya kwamba Baba yetu uliye, nataka kusikia Baba yetu uliye, jina lako ni Ati ufalme wako uje, mapenzi yako, ate Na sasa wewe juu hausamehe, you don't forgive. Unataka Mungu akusamehe? Tuongee tu, hii ni Bible study. Kwa sababu wewe you don't forgive others. Unataka wewe usamehewe? Hauwezi samehewa because tumepatia Mungu a room ya kwamba nisamehe vile ambavyo mimi nasamehe wengine. Kama nasamehe wengine na condition, hata wewe Mungu nakuomba leo, forgive me with conditions. Elder Kishoni anacheka. It is very true. And you know the Bible is very practical. Kama unaambia Mungu ya kwamba, unaambia mtu, Mama Ruth, nitakusamehe ukifanya hivi. Kwa hivyo hata Mungu akusamehe ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kama tunataka Mungu atusamehe fully, hata sisi lazima tusamehe wengine. Hata tumewekewa hapo. Ya kwamba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni. So if we want God to forgive us unconditionally, hata sisi let us forgive unconditionally. Ambia jirani yako, forgive me unconditionally, ndio Mungu akusamehe unconditionally. Hakuna njia ingine. Wewe nisamehe tu bila condition, ndio na yeye Mungu akusamehe bila nini? Condition. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunasemanga ya kwamba kuna wimbo ya Kikuyu inasemanga ya kwamba ndemwehia ona wanyona, ya kwamba mimi ni mwenye dhambi hata ukifanya nini? Ukiniona. So every day kuna mambo ambayo tunafanya ambayo ni dhambi. Umekuja kanisani umechelewa, hiyo si ni dhambi? Na Sunday bado utachelewa, si hiyo ni dhambi? Na si Mungu anakusamehe? Lakini mbona wewe unasema huyu nimemsamehe mara mingi, na wewe unataka Mungu akusamehe mara mara mingi? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ya kwamba forgiveness is a command. It is not a suggestion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunataka Mungu atusamehe, pia na wewe ukaweze kuwasamehe wengine. And forgiveness means releasing bitterness. Usisamehe mtu alafu bado uko na hiyo uzito katika roho yako. Lazima usamehe na ufanye nini? Na uachilie. Ambia jirani yako, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Release. Ili Mungu akaweze kupata nafasi katika maisha yetu, lazima tuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Na pia forgiveness inamaanisha choosing not to revenge. Ya kwamba nimekusamehe na hiyo na sitashinda nikikukumbusha. Unajua kuna watu watakusamehe. Halafu unaanza kwanza wamama. Kama kuna watu wanajua keeping a record of wrongs, they are women. They have a diary. Nikakusamehe 2017. 2018 ukarudia, nikafanya nini? Nikakusamehe. 2019 you repeated the same thing. Nikafanya nini? Na imagine sasa hivi kwa 2026 unakumbuka mpaka kitu ya 1980 something. Na kama Mungu hakumbuki dhambi zako, pia na wewe unasahau, unasamehe na unafanya nini? And you let go and you move on. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba we are not going to seek revenge. Bwana Yesu asifiwe. Forgiveness can be offered by one person. Ya kwamba kusamehe inaweza kufanyiwa na mtu mmoja. But reconciliation, it requires a cooperation from both parties. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi sasa naweza sema mimi nimesamehe Rose na nimefanya nini? Niko sawa na nimeachilia. But for us to reconcile, mahusiano yetu irudiane, si lazima tukae chini na Rose na tuongee. Bwana Yesu asifiwe. So pia yeye Rose lazima akuwe pia ameamua ya kwamba I'm ready to reconcile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza samehe na upate huyo mwingine hayuko tayari kufanya nini? Kureconcile.
Side. And sometimes there is nothing you can do about it, but you can pray. Bwana Yesu asifiwe. So number 5, the other thing nikimalizia, kama umefanya hizi zote na umeona ya kwamba haisaidii, involve mature believers where necessary. Involve mature believers where necessary. Kama hizo za private hazifanyi kazi, seek wisdom. Tafuta watu wengine ambao wako na maarifa ili wakaweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na najua ya kwamba tukifanya hivyo tutasuluhisha migogoro ambayo iko kati yetu. Nataka tuangalie one story nikimaliza in the 2-3 minutes. In the book of First Samuel, na ndio nitamaliza nayo, verse 25. It is a very ni story kubwa sana. Lakini kwanza nataka tuangalie the characters ambao wako katika hiki kitabu. It is the story of Abigail na Daudi. So kwa hii story tuko na Abigail na tuko na David na tuko na nani tena? Na tuko na Nabal, si ndio? Na tuko na the servants. Bwana Yesu asifiwe. The husband of Abigail alikuwa anaitwa nani? Nabal. Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua what happened. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliamka na akaenda in the wilderness, mahali ambapo palikuwa panaitwa Paran. Na yeye Nabal alikuwa ametuma wafanyikazi wake, walikuwa wanaenda kuangalia mbuzi mahali pale. Na kwa sababu Daudi alikuwa pale pia na wafanyikazi wake, Biblia inasema ya kwamba he did everything possible ku make sure ya kwamba hawa wafanyikazi wa Nabal wako safe. Hakuna kitu mbaya ambayo itafanya nini? Itawadhuru. That is what the Bible says. And David protected them. Na sasa ikafika wakati pia Daudi akaenda kwa kina Nabal. Na kwa sababu anakumbuka kile ambacho alifanya wakati walikuwa na hao wafanyikazi wa Nabal, akawatuma kwa Nabal. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Nabal was a rich man. Bwana Yesu asifiwe. That is what the Bible says. Ya kwamba he was a rich man. Tunaweza weka verse 3 tafadhali. Verse 3. Verse 3 inasema ya kwamba na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa mkosa adabu na mwovu, na alikuwa wa ukoo wa Kalebu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapata hapa Biblia ina define who Abigail was and who the husband was. Bwana Yesu asifiwe. And so David akatuma hawa servants wake kwa sababu alikuwa anataka hizo mbuzi wachinjiwe pia na yeye na watu wake wakaweza kufanya nini? Kukula, kwa sababu wameenda kwao. Na Nabali alipofikishiwa hiyo message anauliza Daudi ni nani? Who is he? Ya kwamba anatumana kwangu. Na Biblia inasema ya kwamba he was a harsh man, na alikuwa mtu ambaye alikuwa muovu na hakuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. That is what the Bible says. Na ukiona Biblia ikisema hauna adabu, hauna. Biblia ikisema hauna adabu, hauna. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu mwanaume, hata huyu mfalme anamrudishia vibaya, lakini Biblia ilikuwa imetuambia hana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mke wake alikuwa mke ambaye alikuwa na busara. Na wakati hao watu walifukuzwa na wakarudi kwa Daudi, na Daudi akakumbuka yale ambao walikuwa wamewafanyia, aliwaambia wafanye nini? Take your swords, arm yourselves, eh? Vaeni nguo za vita tukapatana na huyo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa servants wa Nabal, mmoja akaita Abigail, akamwambia kumeendelea hivi na hivi.
Wakati tulikuwa malishoni, tulisaidiwa, tulipewa chakula, we were given protection. Lakini Daudi ametumana kwa mume wako, na kwa sababu ni mpumbavu na hawezi sikiza mtu, tafadhali know what you are going to do. Si hapo kuna conflict? Si already kumekuwa na migogoro katikati ya Daudi na nani? Na Nabal. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Abigail alikuwa mwanamke ambaye alikuwa na busara, akachinja, akapanda camel, akabeba mikate, akabeba divei, akaenda kukutana na nani? Na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye alikuwa na busara. Ambia wanawake, ambia jirani yako kuwa na busara. Mwambie mwanamke mwenye busara. Mwanamke mwenye busara. You even protect your husband. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Daudi alisema ya kwamba anakuja kumumaliza pamoja na nyumba yake yote. Kwa hivyo ukiona Abigail alijua ya kwamba the character of the husband, na akajua ya kwamba penye ataishia hata mimi hapo ndio nitafanya nini? Nitaishia. Kwa hivyo hakusema ya kwamba wacha wakuja wamumalize, yeye ni mpumbavu. But she took a step na akaenda na akapiga magoti mbele ya Daudi na akaplead, mtajisomea, na akaplead na Daudi, tafadhali najua mwanaume wangu, I know my husband. Yeye ni mpumbavu, yeye ni mjinga, I know, sikatai, nakubali. Si tulisema you must, lazima ukubali makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Si tulisema lazima kama tutatatua migogoro, lazima ukubali makosa yako. Na Abigail sasa akabeba makosa ya mume wake na akasema ya kwamba ninajua ya kwamba amekosea, ninajua ya kwamba amewakosea heshima, najua vile ambavyo mulisaidia watu wetu, lakini I know my husband, najua ya kwamba yeye ni mpumbavu na ninaomba msamaha on behalf. Bwana Yesu asifiwe. And I wanted to talk about a mediator. Praise the name of the Lord. Kuna mahali ambapo kutakuwa na migogoro na kuna mtu ambaye hawezi shuka. So what you do, unaingia katikati na unafanya nini? You become a mediator. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia katikati na wewe unakuwa kama Abigail, mwanamke ambaye ako na busara, mwanamke ambaye alikuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi anamwambia ya kwamba na umefanya vizuri, you have done well, kwa sababu leo wewe pamoja na tunaona ya kwamba wakati mwingine migogoro inaleta kifo, lakini kama tuna watu ambao wako na hekima wanaweza kutatua through mediation. Bwana Yesu asifiwe. So tukampigie Bwana makofi. So the other way ya kutatua migogoro is through mediation. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita praise and worship. Wangekuwa wamefika hapa ili tukaweze kuendelea. Tusimame kwa miguu yetu tunapoalika praise and worship, na tafadhali Sunday tufike mapema. Maombi yetu inaanza.